Siku ya leo klabu ya Simba inatarajia kwenda kucheza mchezo wa Azam Sports Federation Cup mara baada ya michezo hiyo kuweza kusimamishwa kutokana na timu ya taifa kuwepo kwenye mashindano ya AFCON pamoja na baadhi ya wachezaji kuwepo huko. Tunakumbuka Taifa Stars tulikuwepo nchini Ivory Coast kwenye mashindano ya AFCON, kwa hiyo ilipelekea ligi haiwezi kuendelea kwa sababu ya wachezaji wengi walikuwa wapo huko, na kanuni kweli ilikuwa ligi hairuhusiwi kuendelea. Sasa klabu ya Simba leo watakuwa uwanjani kwenye uwanja wa Azam Complex na mchezo huu unatarajiwa kuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu kocha Benchika amesema kwamba takriban wachezaji wake wote wapya leo wanatarajiwa kucheza mchezo huu wa kwanza, na tunakumbuka klabu ya Simba ameweza kufanya maingizo ya wachezaji sita kwenye dirisha dogo la usajili, na tukizungumzia wachezaji walioingia ni watatu wa kimataifa na watatu wa ndani. Tukiangazia kwa upande wa wachezaji wa ndani tunazungumzia Karabaka ambaye alitoka Zanzibar na tunamzungumzia Laza Kichasambi ambaye pia naye alitoka kwenye timu ya Mtibwa Sugar ambayo ilikuwa ni under 20 na akawa anacheza akapandishwa timu ya wakubwa. Mchezaji mwingine Eliud Barua ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Tanzania Prison. Ni wachezaji ambao ni wazao ambao wameweza kuingizwa kwenye dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wenyewe wanasema ni kwa ajili ya future ya baadaye ya kikosi chao, kwa sababu wachezaji hao ni wachezaji ambao wana talent sana kubwa, japo kwa asilimia kubwa wachezaji vijana ambao wanasajiliwa na klabu ya Simba wanashindwa kuonesha mambo makubwa ambayo inapelekea wao kuweza kutolewa kwa mkopo au kuweza kuondolewa kabisa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Wachezaji wengine ambao waliweza kuongeza ni wachezaji wa kimataifa. Tunazungumzia Abubakar Sali, mchezaji huyu ambaye pia tuliweza kumshuhudia kwa kiasi fulani kwenye Kombe la Mapinduzi kwenye mechi mbili, japo mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba yeye kule alikuwa anaangalia mazingira kwa namna gani na aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Mchezaji mwingine ni Job Omar, mchezaji huyu raia wa Guinea, ni mchezaji ambaye ni mshambuliaji. Tunakumbuka ameshawahi kucheza pamoja na akina Sakho na kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya Senegali. Mchezaji huyu naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongezwa kwenye dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kikupa kikosi nguvu, na aliweza kuchukua nafasi ya Moses Phiri ambaye ni raia wa Zambia, ambaye kwa hivi sasa tunajua Moses Phiri yupo kwenye timu ya Power Dynamo nchini Zambia kwenye ligi yao. Na mchezaji mwingine ambaye ni Fred Michael ambaye pia ameweza kutoka kwenye ligi ya Zambia, ambaye alikuwa anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye ligi hiyo akiwa na magoli takriban 14 na assist 4 kwenye michezo 18 ambayo alikuwa amecheza. Sasa mchezaji huyu ndo anaonekana ndio tegemeo kubwa kwa hivi sasa kwa ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu mchezaji huyu amechukua nafasi ya Baleke ambaye alikuwa ndio mfungaji bora wa klabu ya Simba kwenye ligi ambayo alikuwa anaendelea, na msimu uliopita pia ndio alifanikiwa kufunga magoli mengi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye wana Simba wengi wanategemea kwamba leo waweze kuona vitu ambavyo anavyo mshambuliaji huyu baada ya kuweza kuacha wachezaji hao. Kwa hiyo ni pressure kubwa ambayo wachezaji hao watakuwa nayo, kwa sababu kwa wachezaji walioachwa tukizungumzia Moses Phiri pamoja na Jean Baleke ni wachezaji ambao kwa upande fulani wa mashabiki walikuwa wanawakubali, japo ilionekana tu kwamba kwa namna fulani viwango vyao vilikuwa vimeshuka. Kwa hiyo siku ya leo wana Simba wategemee kuweza kuwaona wachezaji hawa ndani ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao watakuwa wanaendelea kwenye uwanja wa Chamazi, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kusubscribe channel yetu, pia usisahau kulike, kushare na kucomment, na pia usisahau kuweka notification on, kwa sababu notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuwa wa kwanza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao tunazungumzia TikTok, YouTube pamoja na Instagram. Asante kwa kuendelea kuifanya Sport Arena kuwa ndio chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo nchini Tanzania ambazo zinahusiana na soka.